Hii hali naona sio ya kawaida, muda wote naweza nikaondoka.
Bibi, usiseme hivyo. Hii hali ni ya kawaida, utakuwa sawa. Nakuja, ngoja nikafungue mlango. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Taarifa alizonipa bibi yako ni za uongo. Nimekwenda kwa Nungile sikubahatika kupata ushanga. Kwa maana hiyo aliamua kunidanganya wakati ushanga anao yeye. Hivyo basi, ingia ndani kalete ushanga.
Mshanga? Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Mzee Zube. Hiyo michezo anayocheza bibi yako ni ya kitoto sana. Hizo kombolela anazochezaga si tushachezaga zamani sana. Sasa akiuona mguu umekanyaga kwenye ardhi yake, basi ushanga au roho yake.
Mandema, unalia nini?
Bibi.
Bibi yako amefanyeje?
Bibi yangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hem, twende.
Amnumbe,
Nilikukataza usiniite Amnumbi, niite Amnumbi mjukuu wa Chilumpa,
naomba nisaidie.
kwa kuwa we mwenyewe umeniomba msaada, sina budi kukusaidia.
Bwana Eli, naomba tuende kwa Mnumbi.
Una akili ndogo sana za kufikiria Wandema. Siku zote tatizo likikutokea inatakiwa ufikiri kabla ya kutenda. Kitendo cha kuniambia twende kwa mjukuu wa Chilumpa sio suluhisho la kumsaidia bibi yako. Zaidi zaidi litaendelea kuleta matatizo huko haiko. Twende nyumbani, mimi nina njia ya kukusaidia. Umenielewa?
Sawa.
Kwa nini umeomba msaada kwa adui yako?
Msaada uchagui yupi mwema yupi mbaya.
Oh, kumbe unalijua hilo. Na umejifunza nini kupitia hili?
Nimejifunza wema unadumu kuliko ubaya.
Bwana Eli, mimi naona tuende kwa Chilumpa. Najua ulinikataza.
Mawazo yako yana maana gani?
Mimi naamini msaada mkubwa wa kumsaidia bibi upo kwa Chilumpa.
Una mawazo finyu sana. Mimi naona mbali. Na ndio maana nimekuambia uje hapa ili niweze kukusaidia. Kwa hiyo basi, nenda nyumbani, kanichukulie nguo ya ndani ya bibi yako, niletee hapa.
Sawa. Kwa sasa hali yako imetengemaa, kwa hiyo unaweza ukaondoka.
Hata mimi naona kama kidogo hali yangu nzuri.
Sawa sawa, ondoka, nenda.
Nguo ya ndani?
Ndiyo. Na ukikosa niletee kibuyu na ushanga mweupe uniletee ili niweze kumsaidia bibi yako.
Bibi,
Ah, usinisogelee. Sitaki kugusana na mtu yeyote kwa sasa. Umebeba nini?
Bwana Eli kaniagiza nguo yako ya ndani ili akusaidie.
Bwana Eli? Bwana Eli wewe unamjua kweli wewe? Bwana Eli sio mtu mzuri. Sitaki tena mazoea na yeye. Hebu ingia ndani. Ingia ndani haraka.
Sasa mzee, umeniambia nikabadilishe nguo, nile chakula. Sasa mbona nimefanya hivyo vitu natoka nje sikuoni?
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu ya kawaida tu, kama unavyojua kijiji chetu hiki, bila kuhangaika hauwezi kufanikiwa. Ila sasa kwa kuwa umekuja kutoka mjini, kijiji chetu sasa mambo yamebadilika sana, kina masharti mengi mengi. Sasa kwa sasa hivi utakiwi kutembea saa 7 ya mchana,
Zubeda, unajua unapitia wakati mgumu sana kwa kufiwa na mzazi wako, lakini tambua kuwa kila nafsi itaonja umauti. Hivyo basi inatakiwa uwe mvumilivu juu ya hili. Sawa?
Ni kweli marafiki zangu, lakini mamangu alikuwa nguzo kubwa sana katika maisha yangu.
Ni kweli Zubeda, kama alivyosema Bwana Eli, kikubwa ni kumwombea dua mzazi wako.
utakiwi kwenda mtoni kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Mida mibaya sana. Kingine, mwisho wa kurudi hapa ni saa 2 usiku kwisha.
Sawa.
Kingine kikubwa zaidi, unapotembea hapa kijijini, unapokiona kitu chochote barabarani au maeneo ya kwangu hapa, utakiwi kukigusa na wala usimwambie mtu yoyote. Umenisoma na umenielewa vizuri.
Uko vipi? Mbona kuna mambo ya ajabu. Eti saa 7 nisitembee. Hi? Yaani saa 7 ndo kuna kucha, yani ndo mambo yale mchana mchana nini mishemishe zangu. Saa 2 na eti saa 2 ya usiku. Wakati town huko ndo muda ambao kuna kucha kwamba hivi majoka, wachumba kama wote, sasa hivi mimi analetea habari zake. Hivi habari za kijijini mimi sizielewi bwana. Ah.
Ni kweli marafiki zangu, mamangu alikuwa nguzo kubwa sana katika maisha yangu. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Usiseme hivyo Zubeda, sisi tuko pamoja na wewe.
Pole sana Zubeda. Kuna njia nyingi sana za kumwombea mzazi wako. Sawa, ili huko aliko aishi kwa amani. Kumtulia ubani, kumtolea sadaka na sio kulia kama hivyo unavyoendelea kulia. Sawa?
Samani. Vipi lakini mzima wewe?
Mzima, ongea shida yako.
Aisha, najua unajua jinsi gani ninavyokupenda. Ila we na mdogo wako nahisi kama amnipendi hivi. Na mimi shamba najitolea kuja kukusaidia. Vipi bwana?
Hapo sikia nikwambie wewe. Alafu kwa chizi. Mara ngapi nakwambia sikutaki? Mara ngapi nakwambia sikutaki? Eh? Alafu sijui mambo kumsaidia shamba nilikutuma. Sio mwenyewe na shobo zako. Sikia nikwambie wewe. Siku nyingine kuna anapita. Usimsimamishe.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Sawa sawa. Leti maneno.
Ule mzigo ulionituma nikauchukue umeshindikana. Wakati nachukua, mara ghafla Amnumbi mjukuu wa Chilumpa akatokea na kuniamuru nitupe dawa. Sikuwa na budi, ikabidi niitupe tu.
Ndugu yangu Paselo.
Oa.
Na kuona umeokota dodo chini ya mpera.
Ndio ndugu yangu, vipi lakini?
Mtoto mashallah katulia.
Bwana ndo shemeji yako ile bwana.
Na kuona kakukubalia yani.
Ndio kanikubalia yeye.
Ila mtoto anaonekana kweli anakupenda wewe.
Vipi ulikuwa unaelekea?
Mimi nilikuwa naelekea kwa mzee mmoja hapo, nilitaka nikachukue machungwa.
Ndio machungwa. Na kama mapenda sana kwa machungwa.
Oa mwanangu, ndio chakula chetu, tunaelewa mambo yetu ya kijijini huko, matunda yale.
Poa basi ndugu yangu.
Poa.
Poa.
Umefanya upuuzi mkubwa sana. Sikutegemea kama utafanya upuuzi kama huu. Sasa nakwambia, kabla jua halijazama, mzigo utakao ulete haraka sana kwangu.
Sawa. Nitafanya hivyo.